Shida ni nini? Wewe umesema aje?
Sharo, kitu gani? Wewe meno kubwa wewe.
Umesema ati mimi huwa tunacheti na wewe?
Wewe umbwa malaya.
Eh?
Nini wewe umebakisha kuitwa?
Si ni mima nini
Nini umebakisha kuitwa?
Tangu lini mimi nikakuteti wewe?
Kazi yako ni kuvaa vibaya, kukuja kuseduce wanaume
Sina kulipanga tu
Angalia
wa wenyewe.
mshahara.
venye wanataka kuniona kama mzee
Hmm?
Kama huyu pia.
wako.
Sasa
Oh, eti hai.
Winnie, hata ball ni ya nani hata
Ukoja Christmas na ngoja kesho.
Winnie, sasa tumeona hiyo maneno.
unajua kichwa maybe
Wewe
Sasa wewe
utapata kichwa ya Evans.
unashinda
unaeleweka kweli?
Imagine niko hapa kwa plot, si unipeleke
ukiniibia nini? Si unajua
Utapata kichwa ni ya
nikulambe.
Unaeleweka kweli?
Evans.
Hmm?
Utapata mguu ni wa Erastus Odongo sijui what.
Kesho nakupeleka shua nikulambe. Nikulambe nikikula vizuri babe.
Upate
Twende unileweshe saa hii. Kwani wadai tulale nje leo hadi kesho, si ndio? Kwani Mariana hawezi lala labda kesho, si ukamu unipe mate sweetie, nimekumizi sana kukutomba. Huyu ni namba inakuambia hivyo.
Eh, eh.
Alafu akakwambia kama huku chini.
Yes.
Uko wapi kwa nyumba but kama kwetu hapa first floor. Uko na nani?
Hebu nilete hata simu yangu.
Kama niko peke yangu, bebu wako.
really?
Kwani wewe unadate mtu mwenye
Umeona sasa?
Na haya nini na wewe nyamaza, huwezi niita bebo wewe.
ameoa?
Alafu
Mshakulana already.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenye huwa tunafaa. Mnajua kenye huwa tunafanya guys manze. So first of all manze, before anything lazima introduction ya majina, alafu niwaambie what's happening next. Tuambie jina.
Sharo.
Sharon.
naitwa Evans.
Winnie.
Ya, na mimi najulikana kama Msafiree ndani ya Msafiree Show. So leo tumetafutana hapa hivi, kuna kitu tunataka tujue ukweli. Najua mjui kenye inaendelea, si ndio bro? Hmm?
Yeah.
So nataka niulize Winnie swali moja. Ulisema mimba ni ya nani?
Evans.
Hmm?
Mimba ni ya Evans.
Mm.
Yeah.
Kwani pia wewe hebu tuambie sasa hiyo story ya mimba ndio tujue ukweli.
Ah, hiyo mimba ni yangu lakini kuna vyenye naishuku.
Mm. Mm.
Yeah.
Nashuku aje na ulimpatia pesa za kutoa? Kama mimba si yako, mbona ulimpatia pesa za kuabort? Eh?
Ile mechi tulikuwa tunachapa na wewe. Hmm? Ulikuwa unafikiria aje? Tuko unatarajia mimba?
Siku gani?
Uliniambia bibi yako azaangi nikuzalie mtoto. Ndio huyu sasa.
Mimi nilikwambia aje? Hmm? Ndio nisijakataa hiyo mambo na mimba lakini nimefika mahali mimi nimeona ni kama hiyo mimba naishuku kwangu sana. Ni kama si yangu.
Ushaipata mwanaume mwingine kwa hiyo nyumba isipokuwa wewe?
Mimi si nilikwambia mimi huyo wakati venye tulikuwa na wewe juzi nikaangalia hiyo mimba nikasema hapana. Then tulikuwa nikaona watu unakaa na watu wengi huwa una chat na watu wengi ni kama nikaona hapana. Lazima tuangalie.
Hii mimba ni yako na mimi siwezi toa mtoto innocent.
So sasa ndi So sasa ndio umeanza kushuku mimba sio yako, na ile siku ulisema ulimpanga doa aenda kutoa.
Itabidi ulee mtoto wako.
Ya, nimeangalia hiyo mimba nikashuku sana, si kama ni yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu huwa namuona saa zingine anakuwa na watu wengi sana. So sijui maybe mi naweza kuwa nilichangia tu lakini si really ni yangu.
Mm. Mm.
Hata kama niko na watu wengi, hata kama niko na watu wengi, mi ndio mwenye mimba.
So ulichangia kupeana. Na sasa mbona ile siku eh.
Mi ndio najua mimba ni ya nani katikati yao watu wengi ni yako.
Sasa mbona ile siku kusema ama juu bibi yako alikuwa hapa ndio maana ulikuwa unaogopa kusema?
Hiyo siku yenyewe nilikuwa na bibi karibu, so singesema hapo hivyo tungeanza
Mm.
Niko hapa.
na unaona? So ingebidi nifiche kiasi, lakini mimi vyenye naangalia sisa yake hii mimba vyenye alisema hapana, ni kama si yangu.
Mm. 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 Mm.
Yaani vyenye mimi naangalia kiupande wangu.
Mm.
Ya, yenyewe yeye amesingizia akasema ni yangu, lakini mimi nashuku ni kama ni ya mtu mwingine.
Mm. Mm. So like, so ulichangia kupeana hiyo mimba. Si umesema hivyo ulichangia?
Yeah, si eti kuchangia, mimba ni yake.
Kwa kukuwa na yeye ndio sijakataa, nilikuwa na yeye but yeah, nimefika mahali nikaona hapana, hiyo mimba ni kama ni ya mtu mwingine.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Na bibi yako sasa?
Mi kwa bibi yangu mi nasema mi bado mi nampenda na mi nataka
Mm.
Nipendi.
tukae pamoja na yeye, na yeye alikuwa anashuku mimi
Mi sikutaki. Mi sikutaki.
Mm.
nilikuwa nimepea sister yake mimba, lakini mi
Mm.
Sitaki wewe.
Mm.
nimemwambia ama namwambia hiyo mambo na mimba mi nimeshuku si yangu.
Mm. Lakini
Nashuku aje? Lazima tujue ukweli.
sasa tutajua aje kama mimba ni yako ama sio yako? Winnie, sasa tutajua aje?
Si maybe tufanye DNA after mtoto kuzaliwa.
Mm.
Tutafanya aje sasa?
Mm.
Eh.
Unaweza tusaidia simu yako?
Mi simu yangu sipeani. Siwezi peana simu yangu.
Wewe peana.
Peana simu tujue ukweli.
Simu si yenye ilinipea mimba.
Juu mimi wewe tumesema mimba ni yangu.
Wewe ndo ulinipea mimba. Sikupewa mimba na simu. Mimba ni yako.
Ya, hebu nipe simu, nataka tuangalie tuone kama ni ukweli simu kama hiyo nini, tuone kama mimba ni yangu ama ni ya mtu mwingine.
Hapana. Mi simu yangu sipeani. Ah ah.
Ah, fanya hivyo, nipe simu niangalie nione kama hiyo mimba ni yangu ni sawa, na kama si yangu tutajua.
Simu yangu sipeani.
Hebu nisaidie hiyo simu tujue.
Winnie, peana simu.
Sipeani simu yangu.
Peana simu.
Kiatu, hebu muone na hii sura yake. Kwenda huko. Ati nipeane simu yangu.
Peana simu, umenitusi
Mimi
Kwenda.
mara mingi. Unapeana simu ama upeani?
Simu yangu sipeani, sipeani.
leta simu, nataka
Peana hiyo simu.
Sipeani.
Unaficha nini hapo?
tuangalie tu.
Ati naficha nini? Nataka mjue.
Eh, peana hiyo simu. Eh, peana. Kama hakuna kitu mbaya, mbona unaficha simu?
Unisaidia kupea simu.
Unaficha ya nini hapo?
Winnie, nasema
Bwanako ndo aliniweka mimba, si
Eh, hata
nipee simu,
simu.
akikuweka mpatie simu.
nipee simu, mimi nataka kuangalia nione kama ukweli simu
Hapana, simu yangu sipeani.
Wala.
kama ni ukweli hiyo mimba ni yangu nitakubali, na kama si yangu pia tutaangalia kwa simu.
Peana simu. Kwani nini niko hapo?
Hapana.
Peana simu. Si unampea, si ulikuwa unasema mtazana yeye, mpatie simu.
Nataka tu tuangalie chenye iko hapo kwa simu yako.
Nini ajai kupea? Mpatie simu aone chenye anataka kuona na hivyo iishe.
Nipe.
Hapana.
Mi sitaki mpee.
Tafadhali. Nipee simu, nataka tu kujua.
Tupe simu.
Kwa sababu
Hapana.
Utampea simu au ni stand?
nipee simu.
Nisimame.
Simama.
Ah, oya, msianze kupigana hapa leo, hakuna
Nitasimama.
Hapana.
kunini. Msinini hapa. Winnie, si umesema mimba ni ya huyu, si ndio?
Ni yake.
Yeah.
Basi umpee simu.
Sawa, hiyo haina shida. Tusaidie simu.
Wewe nilikwambia ni kamalaya ukaona na kudanganya.
Nipee simu.
Hii simu yangu sipeani.
Nipee simu.
Peana simu.
Nataka kujua tu kama ni mimba ni yangu.
Wewe unashindia kumshika.
Kwani mimba iko kwa simu?
Iko kwa simu, macho kubwa kaa ya chura ikikunywa maji
Nataka kujua kama ukweli hiyo
Oya,
huko.
Hapana.
simu.
msipigane kwanza.
Hapana, simu yangu sipeani.
Peana simu Winnie.
Niache, niache.
Tusaidie simu tu.
Nisaidie tu simu.
Winnie, peana simu ama nikuzambe kofi wewe, neke.
Na huyu.
Ngite ya mondo.
We, usiniletee pia wewe
Mugiti.
Nataka tujue tu kama ni
uzaangi.
Haina
Nadhani mimi
ukweli.
shida.
nang'ang'ania mimba iko kwa tumbo kuliko wewe.
Hebu niwekee password.
Kwenda huko, weka password. Mimba gani hata naweza itoa saa hii na utajua.
Nitolee password. Nataka kujua kama hiyo simu ni ukweli tu.
Unalijua.
Hiki mnanisumbua.
Sa mimba ni ya huyu hatukatai, but sasa tunataka tu tujue.
Mimba gani?
Umesema ni ya huyu hatukatai.
Hata ni kama hata ni nyamaza.
So tuwekee password.
Weka password.
Kwani mimba inakaanga kwa simu?
Eh, iko kwa simu unastahili kujua. Kwani macho.
Sura yako mbaya.
Haina shida, yako nzuri saa hii unauza kwa wanaume wa wenyewe.
Sasa ungezalisha huyu mtoto angetoka akifanana aje?
Oh. Die.
Hii sura yako mbaya hivyo.
Haina shida. Unasikiaje kama si tabdot?
Kaa imekanyangwa na kiatu iko na matope.
Haina shida, yako inakaa aje?
Hebu nione vile niko mrembo.
Mrembo gani na kazi yako ni
Hebu weka namba yako hapo.
Wanaume mko na wao.
kuzaazaa.
Wewe si ni tasa.
Haina shida, heri mimi.
Wewe kwa sababu Evans.
Hiyo ndio namba yangu. Yeah.
Evans.
Yes.
Evans. Naangalia nini na wewe Evans? Ngoja tujue ukweli.
Nataka niangalie venye mmeseviana.
Hata unapata, hebu angalia.
Kuchat na watu wengi hakumaanishi unawadate.
Ah, kwenda wewe, lazima tujue ukweli.
Eh.
Tutajua.
Wizi, wizi, wizi ni nani? Sema mtu wizi. Wizi ni nani?
Hizi nani?
Si ni custom.
Customer wakuu mama.
Ai. Hizo ni vitu gani mnaongea?
Pole.
Eh. Eh.
Angalia tu, nataka tujue.
Wacha niangalie hapa niko kwa call logs.
Eh.
Naona kuna MC Odongo.
Odongo nani?
Odongo anapiga piga simu.
Ati ni nani? Mpaka ujue watu wote wenye nimesave kwa simu yangu.
Eh.
Tuende kwa messages. Hapo nimeona mtu anapigia simu sana anaitwa MC Odongo.
What?
Hapa kuna namba haijaseviwa hapa. Mianzia na 34.
Hebu muharakishe huyu mtoto nasikia ananikalia.
What? Hakuna cha kuharakisha, kalisha mtoto hapo.
Kwani ushaanza kutafuta job nyingine ndio unaona naambia.
Si kazi yake ni kukaa hapo juu najua ni kiwete hawezi tembea.
Lazima nitafute job juu mimba ishakataliwa.
Eti naona naambia huyu mtu eti kila job iko sawa. Hakuna message zingine umeongea. Kuna Equity Bank, Zetech University. Zetech University na kwani unasoma huko? Ha?
Nilikuanga huko kitambo.
Hebu enda WhatsApp.
Ulikuwa unasoma huko? Tuende WhatsApp.
Eh.
Yeah.
Nyamaza.
Sura.
Kiatu.
Simu nyamaze.
Kwa maana
Sinyamazi mimi, lazima nijue ukweli.
mwanamke azangi ni wa nini kwa hii dunia sasa?
Wacha kwanza niangalie. Niliona wizi.
Nyamaza tuone, nyamaza.
Nimeona wizi huko alimpigia simu sana. Wacha niangalie wanaongea nini.
Hata hii mimba ikikataliwa mwanamke azaangi hana maana kwa hii dunia.
Hata hiyo wizi mimi simjui.
Hata ukikufa leo utazikwa nje ya mboma wewe, utakupeleka Lang'ata.
No. Haina shida, haina shida. Wanaume ni wengi, wanaume ni wengi binadamu.
Watu wakukangi watu wazaangi. Ni wengi lakini uzalishi.
Haina shida, kwani wenye wana adopt si watu?
Enda huko.
Nizae ni ndo tumbo ifure huku kote.
Utanunua watoto.
Si nita adopt, pesa si shida kwangu.
Nasema hiyo tumbo yako ni nzuri, hata iwezi pitia kichwa mtoto.
Hebu nyamaza wewe.
Ya simu tulie, hizo ni mambo gani mnaongea?
Ati juu tumechukua simu lazima tujue kweli. Hebu angalia huko juu, hiyo wizi.
Hapa nimeona Kuna huyu first January umeongea na Wizi. Huyu wewe ndio uliandikia Wizi eti Happy New Year. Alafu huyu akamwandikia Happy New Year. Ili jana nilienjoy.
Imagine.
Ngoja. Huyu ni Wizi aliandika. Alafu huyu akamuuliza sasa yuko wapi kwa hao come basi.
Oh.
Akaongea voice call. Alafu Wizi akamuuliza wapi ni show? Ni show tuition ni wapi? Tuition ni wapi? So tuition ni nini mlikuwa mnaongelea hapa tuition?
Tushoni gani? Hebu sema. Mimi hata siongei, hebu sema.
Alafu Wizi akamwambia lakini
Si ni ya training nyingine naendanga.
lakini Wizi akamwambia lakini ukuangi serious, nitafika huko ukose kuchukua simu. Alafu akamwambia I'm serious. Eti ndio Wizi akamuuliza jana nini ilikuwa, alafu akamwambia nothing.
Sasa je, mimi nauliza
Alafu Wizi akamwambia you did not pick my calls. Imagine nilikuwa napika chapo. Oh poa. Hapo hawakuchat. So January hi hi tu kunyamaza aje missing you. Huyo ni Wizi anamwambia missing you.
Utatambua leo mi si malaya wewe.
Miss.
Wewe ndo malaya.
Nitajua.
Alafu kaambia Wizi miss you too.
Haina shida.
Uko wapi?
Umetoa mamimba mpaka uzae.
Niko job ndio natoka kutoka. Na wewe umetoka, yani nilitoka huko nikupate wapi?
sasa, je, kitu yenye mimi
You are never serious. To meet wapi huko around? To meet wapi?
nataka kuuliza kwanza, wizi ni nani?
Sawa.
Si ni customer.
Customer hiyo kitu nakulanga.
Acha tuangalie mwingine hapa. Huyo ni Wizi, wamechati mpaka hapo.
No, wizi ni nani? Na uona mmechat na yeye hata mpaka hiyo siku ukamwambia ati mkutane kwa nyumba.
Haya, na Erastus ni nani?
Hmm?
Yeah?
Hadi amemtumia hiyo kitu.
Ni best yangu mwingine.
Ah, ah, mi hata ni mimi nauliza hiyo
Hujaona hii kitu? Hebu ona kitu iko hapa.
Hiyo ni Erastus.
wizi ni nani?
Ona hii kitu ikimwambia
Sasa tumefungua chat za Erastus.
Kama yeye amesema mpaka ona vyenye amefanya.
utawezana. Hii ni nini?
Acha acha
Utawezana. Anakutumia chuma. Niitwaje kukumba?
kikuku.
Kukumba sijui.
Hapana.
Wacha ngoja sasa, wacha nisome message za
Iitwe venye itaitwa.
Tumeona sasa hapa hivi.
Erastus.
Wewe unakasirika nini na bibi yako?
Wacha nisome message za Erastus. Erastus ametext akasema sasa, huyu akamwambia poa sana. Umeamua kunitupa ni sawa tu. Alafu huyu akamwambia guy hapana dia. Ama umekuwa busy sana leo. Ndio, alafu huyu akamwambia nilikuwa nangoja unicall. Alafu Erastus akamwambia nimecall na hukushika simu. Alafu huyu akamwambia I thought uko kwa hao. No almost kutoka. Utanishtua sawa na kufeel. Hiyo ni Erastus. Alafu akamwambia eti
Nafiliwa. What?
alafu huyo akamuuliza
Uko sure?
Ndio.
uko sure?
Tena una shrub.
Yeah. Yeah, serious.
Uko sure? Hujui kuandika sure wewe.
Alafu Erastus akamwambia serious, unaelewa?
Utaweza.
Ndio hiyo akamuuliza utawezana.
Utawezana.
Ngoja, Erastus akamwambia why not? Unaelewa? Alafu yeye akamwambia Winnie akamwambia nisome ama nisisome?
Wewe soma, tunataka tujue ukweli.
Soma, soma.
Basi uache.
Hmm?
Aache
Wewe soma
Tulia,
nini?
tu,
Hakuna haja
tulia
soma.
usome hizi message.
nisome.
Wewe soma tu.
Tulia,
Soma.
Tumekupea nafasi
Wachana tu nayo.
simtulie
Wewe
ukasome.
nisome.
Hmm?
nipee tu simu yangu.
Tulia nisome.
Wacha wewe. We,
Soma tu.
Tulia nisome.
nitasimama hapa kama officer.
Hmm?
Tulia nisome hapa. So alafu Winnie akamwambia kazi yako ni kumwaga mwaga ndani mpaka ukanipea ball.
Kai. Tunaona sasa.
Unaelewa? Aya, Erastus akamwambia si nilikuambia tutoe ukakataa, unaelewa? Ndio Winnie akamwambia uliniambia nikizaa utataikia huyo mtoi, so singetoa, bora tu nipe pesa.
Kumbe wewe kazi yako ni kupeana huku kote na unakuja kuwekelea mume wangu juu yako
Haya?
Ni yake, ni yake.
na pesa. Si yake, ni ya huyu.
Atalea hiyo mtoto na hiyo pesa yake.
Ni Rasta. Hata ni kama hujui baba wa mtoto wewe.
Hii wewe tulia, tulia
Nitajua
Nitulie nini?
kwanza, nataka tujue hapa ukweli kwanza.
Kwani si amesema
Yeah?
Haya, si ndio akasema hivyo.
kumwaga mwaga? Si amemwaga mwagiwa huko?
So Winnie, wewe umesema aje? Hmm? Ati hiyo mimba ni yangu. Hawa watu wote ni watu gani?
mimba ni yako. Mimi ndo nadhalala.
Hmm?
Alafu ndio huyo akamwambia those kuamini.
Huyu mwenye umesema huyu ni mtu gani? Hmm?
Alafu Erastus akamwambia
Na hiyo imekuwa juzi.
Erastus akamwambia you will prove it as we move on.
Hmm?
Unaelewa?
Shit.
Ndio huyo akamwambia poa, but mimi sitaki kuharibu ndoa yako. Kwani una date mtu mwenye ameoa?
Imagine. Kwani kazi yako ni kuchukua wanaume wa watu wewe? Kazi yako ni kuchukua.
Sasa Winnie, mimi nakuuliza, mbona unaniekelea hivyo ati mimi nimekupea mimba na hao watu wote wametoka wapi?
Huwezi tafuta mtoto mdogo, kijana. Oh, I see now. Nyamaza niongee.
Eh?
I see now. Kazi yako ni kuchukua mume wanaume wa watu.
Hawa watu wote wametoka wapi? Hmm? Wizi ni nani?
Alafu
Raptors ni nani?
Guy.
Hmm? Alafu unaniambia mimi ndio nimekupea mimba. Na hao watu wote
alafu
Winnie.
umelala nao, umekaa
Usinipandishe pressure
Wanaume wa
nao.
mimi.
Hmm?
watu.
Eh.
Kwa nini?
Wewe huwezi tafuta kijana mdogo.
Wewe ni mjinga
We Winnie.
oya,
sana juu kwanza nimechukua mwanaume wako
Hmm?
ngoja ngoja
nikalala na yeye.
Hapana, hiyo ni hapana.
tuendelee, ngoja tumalize, ngoja tumalize hapa, ngoja tumalize hapa,
Tumeona sasa ukweli imepatikana.
Hii mimba ni yako.
Oh, mimba si yako.
Hapana.
ngoja tumalize hizi messages.
Sawa?
Soma, soma.
Eh.
Kwanza mnaongea mtoto ananikanyaga sana.
Sasa leo
Kwanza hakutaki wewe na hiyo sura.
Kanyangwa. Ako juu ni kiwete.
Leo asubuhi, leo Winnie alimtext akamwambia morning morning tu kwa job ama ya okay poa. Alafu huyu jamaa akamwambia Rastas, bibi wangu alinikasirikia hata simu yangu ashiki. Hata asubuhi nikitoka kwa hao hajaniongelesha. Unaelewa? Alafu Winnie akamuuliza mbona? Kosi
Ona, ona.
nilimumwagia alafu tukabai P2.
Alafu by P2. Woo!
Hakutaka nimwage ndani.
Winnie.
Sasa
So Winnie, Winnie.
Winnie.
wewe wacha nikuulize. So unadate msee mwenye ameoa pia, sasa mimi sikuelewi.
Winnie
So pia yeye ako na bibi yake, ni kama pia hataki kupata mtoto ama ni nini?
Hai.
Yeah?
Sasa mimi nitafanya aje?
Winnie, mimi nauliza.
Kwani wewe unadate watu wenye
Si mimi.
Sasa wewe unateti watu wengine wenye
wameoa?
mwanaume wa wenyewe, kazi yako ni wewe huoni mwanaume mwingine?
Alafu unaniekelea mimi.
Huoni mwanaume mwingine wa wenyewe?
Ai.
Juu ya nini pesa? Winnie pesa, money. Pesa you.
Winnie, Winnie, mimi nakukwambia.
Si wao ndio wananitaka.
Hawa watu wote alafu mbona unakuja kuniekelea?
Na mbona unamwagiwa na wanaume wenyewe wewe?
Eh, kumwagia ndani ndio utamu.
Unajua mimi ni shemeji yako, unakuja kuniekelea mimi ati mimi
Oh.
Kwanza huyu wako.
nimekupea mimba?
Na si
Ha, wacha.
Mimi nimekupea mimba saa ngapi na hawa watu wote wenye wamejaa hapo kwa simu yako?
We, acha sasa niangalie message za MC Odongo.
Wote nalalanga na wao.
Sasa unalala na hao,
unajua baba
Mimi ndio
unajua aje
mtoto kitu ya kwanza.
najua mimba ilikuwa ya nani.
hiyo mimba ni yangu?
Na unajua baba mtoto?
Ilikuwa na target. Eh, najua.
Target gani sasa si unaona?
Ni huyu mzee wako.
Uwezi haezi.
Hebu angalia hii message.
Naona.
Watu nateti kila siku.
Ah ah.
Unakuja kuniekelea mimi.
Kulala na hao wanaume wote kumaanishi mimi sijui mimba ni ya nani.
Haya, sasa wacha nisome message za MC Odongo.
Ona, mtu mwingine tena. Uko na watu wengi hivi, unaniambia ati mimi ni?
Eti hi. Hi, wewe ndio umetext. Ukamwambia hi, akakwambia hi. Mkaongea voice call hapo na unapenda voice call sana. Alafu MC Odongo akamwambia naona mpira. Alafu huyo akamuuliza ni kama. Alafu MC Odongo akamwambia mpira is almost ending, si uache nikucall nikitoka in the next 30 minutes. Alafu huyu akamuuliza na pombe yangu.
Imagine.
Odongo akamwambia nimekunywa, I will give you back. Nilikwambia tukutane saa 1 na ukaenda kunyamaza. Huyu akamwambia sawa. Odongo akamwambia sawa my love.
So my love, surely you have a lot of loves.
Akamtumia picha, akakutumia picha iko kwa pombe.
Ni vile niko na market na tena mimi ni mrembo.
Bro, hebu sumu hapa ndio. Si ndio hiyo picha iko na pombe hapo? Umeona? Pombe. Haya, hata anamaliza akakwambia hata anamaliza. Sawa, alafu Winnie akamwambia sawa, alafu utanibaia kuku.
Nikubaiwa tu. Hebu endelea.
MC Odongo akamwambia babe, si uliona mpesa yangu? Si uliona mpesa yangu? Hadi niende job ndio naweza kuwa na, na pesa.
Ndio naweza kuwa na pesa. Poa. Na P2.
Alafu ya na P2. Kwani wewe?
Winnie.
Kwani wewe una date ni unafanya nini?
Winnie. Okay. Endelea.
Umeona sasa? Wewe endelea, endelea kusoma.
P2. Kwanza hiyo iko hapo ni nini? Ama ni unaweza pata ni mafuta tu ya P2.
Endelea kusoma, endelea kusoma.
P2 inakuwa kama mafuta.
Poa na P2. Alafu akamtext baby yes, nakutamani mbaya, you'll be my second wife. Alafu akamuuliza sure dear. Sasa na hii P2 ulikuwa unaulizia hapa ni ya nini?
Ni ya nini?
Eti poa na P2.
P2 ni ya nini?
Mimi msiniulize
Unakasirika nini?
Ama ulikuwa unamaanisha nini hapa?
maswali. Msiniulize.
Alikuwa anataka do ya P2.
Ndio ya P2 ya nini?
Ya nini?
Na anasema nakutamani.
Mimi msiniulize maswali tena.
Eh? Si tuambie ukweli. Juu sasa mimi sikuelewi.
Nimechoka na stori zenu.
Haeleweki huyu.
Eh? Ulikuwa unaomba P2 ya? P2 ni ya nini ulikuwa unaomba? Hmm?
Nini?
Yes, mimi nataka niulize, nataka
Eti babes na P2
P2 poa na P2.
kuuliza Winnie.
na P2 sure dear, alafu wakaongea voice call.
Winnie. Wewe uliniambia aje?
Wakaongea voice call. Alafu Odongo akamwambia kuja home nimefika.
Na hiyo watu wote hawa hiyo wametoka wapi?
Saa Monday huyu akamwambia babe wake nimechoka nitakamu kesho.
Imagine mnafanya mpaka mnanunua vitu.
Kama ukuji saa hii hata kesho usikuje. Guy hata anasikia kutapika naumwa na kichwa.
Si wakati nilikuwa nafanya wewe siku anatumia P2.
Eti kuja saa hii nikujie.
So mimba ni yako.
Mimba
Toka basi fika
Unaona huyu ndiye
ni yangu hawa
unishow.
atumie P2, yako si
watu wote.
Unakuja kuja kwa ile bypass mahali
kutumia P2.
Huyu si mtu mmoja.
tuliwachana.
Wamesoma karibu watu 10 hapa kwa hii simu yako.
Alafu huyu akamuuliza basi hatukulani.
Na mnakuwa mnakaa nao.
Hizo ni nini unaniambia wewe lala?
Mnashinda nao. Alafu unasema ati mimi ndio nimekupea mimba.
Alafu yule akamwambia sawa. Tuesday morning sema anarudi job saa 5 nitatoka
Mimi nakuuliza tu Winnie. Sasa mbona
usiku saa 4.
Nasikia umenichosha akili mimi.
uliniekelea vitu kama hizo?
Mimi hata nimechoka kusoma hizi vitu.
Mbona umeniekelea vitu kama hizo?
Sasa unaweza kataa aje mimba si yako?
Na wewe uzuri si ulikulana.
Nimekataa kwa sababu hao watu wote
Nikujie basi kwa nataka nilale kidogo.
Ajui mtoto ni wa nani?
mmekaa nao, mnashinda nao.
Kwanza huyu Hajai kubali tutumie protection. Alikuwa ananiambia nataka hivyo. So ndo mimba
Mm.
Morning.
ikaingia.
Winnie, wewe ni mnyakuaji wa wanaume wa wenyewe wewe.
Morning, sema narudi job saa 5 nitatoka saa, acha nikujie ATM yangu nadai kuitumia.
Hakuna mmoja wenu hapo mzuri.
Nikujie basi kwa nataka
Kuna ujinga
Hakuna.
nilale kidogo.
sana wewe.
Haina shida. Wewe nimekujua sasa. Wewe hata wewe si sister yangu.
Mwanamke azangi anaweza ongea nini mbele ya
P2.
Winnie mimi
watu?
Sasa tuambie uko na mimba ya nani?
yes. Yes,
Umeniloa kiasi
Si ni ya Evans.
ukweli si mimba yangu.
wewe.
Na huyu Odongo hizi pitu anasema hapa ni saa kazi
Sasa hii Odongo naye ametoka
Si unaona
gani?
wapi?
hapo?
Huyu sijui ati wizi ama nani huyu?
Eh?
Mmekuwa naye.
Baby, si uliona mpesa yangu hadi niende job ndio naweza kuwa na pesa. Poa na pitu.
Na P2.
Bro, si uweka hapa waone.
Hebu wewe.
Umeona hapo andiko na pitu.
Usiniambie hivyo.
Enda hapo hakuna kitu wewe.
Usiniambie hivyo.
Ha, nikwambie nini?
Unakuanga na kisirani
Umeweka vizuri?
Haina shida, kisirani gani? Hapo hata hakuna mtu.
Eh? Eh, na pitu.
Ningejua nitazaa mtoto kama wewe walai na abort tu.
Sasa
Siwezi zaa mtoto anafanana wewe.
Nimesha kujua Winnie. Hata siwezi kuita sis, nimesha
Sasa Winnie
hii ni ya nani?
kujua.
Kwenda huko wewe
wewe umeniambia
Nimesha kujua.
atachukua boma yetu.
mimi ona sahi umefanya sahi tunagombana na picha yako kwa sababu ya hii maneno.
Haina shida, nikuwa nimerokota, wewe si sister yangu, nishakukana kitambo.
Hapana.
Kazi yako ni kuchukua wanaume wa watu.
Kwa wakati ulikuja kwangu,
Mbona mimi sinanga hiyo tabia?
Sasa we, so mimba ni ya nani?
uliniambia nikuzalie bibi yako azaangi.
Hapana.
Juu unaona kuna watu au ni wawili already.
So, nikafanya vile uliniambia.
Uko na watu wengi.
Mtoto ni wa nani?
Sasa mimi hao yes.
Kuna MC Odongo, kuna Wizi. Sasa ni nani?
Kuna Paul pia, hata tunaweza endelea.
Kuna sijui ni nani mwingine hapo hivi.
Tunaweza pata hata huo mtoto si wa yeyote hapo.
Mike Paul. Mike Paul, Merry Christmas, amen. Satan, Shughuli mama yako. Mama Victor ni aje sio? Utakaa lini nitakuambia.
Takaa mlini. Wewe unapelekanga matako mbali.
Mtoto ni
Wakola ile kudhelelewa. Hii ni kabila gani?
hiyo ni madharau gani? Kuniekelea mimi.
Kama game sijui.
Tumeona sasa nimepata ukweli.
Kweli gani na wewe nyamaza wewe, ushakulana.
Kweli gani na mimba ni yako?
Nimepata ukweli. Hakuna kitu baby, hii ni ukweli.
Acha kuniita babe. Mimi usijaribu kuniita babe.
Hakuna kitu yenye sisi.
Umesikia?
Hii ni nini unaita bebu hapa?
Hii mimba si yangu.
Bebu, kwenda huko.
Hata sitaki hiyo babe. Babe, hata wewe huwezi itwa babe wewe.
Naitwa na wengi sana.
Unaitwa na nani na mimba iko hapo? Wewe ni nini mbaya na wewe?
Basi, acha nikwambie.
Kuhurumia sana.
So mimba ni ya nani?
Hata yes, tunataka kujue.
Umeniweka aibu wewe. Siku moja utanikumbuka wewe.
Winnie, ukweli tunataka kujua
Haina shida.
Utanitafuta.
ukweli.
Mimi nikutafuta nikitaka nini?
Mimba ni ya nani?
Wewe ni mnyakuaji wa watu.
Mimba ni ya nani? Tunataka tujue ukweli.
Oh!
Yako.
Yangu aje na hao watu wote eh?
Unataka nikuambie aje? Hebu niachilie.
Hao watu wote wametoka wapi?
Sasa unaweza kataa aje mimba hii, mimba kubwa hivi? Hata vile imekuwa kubwa hivi hii kichwa yako.
Sijakataa uko na mimba, lakini tunataka kujua hii mimba ni ya nani?
Anaitwa Winnie. Winnie sasa mimba ni ya nani?
Si ni ya Evans. Mimi ndo mwenye mimba.
Yeah.
Najua mimba ni ya nani? Mama mtoto ndo anajuanga mtoto ni wa nani? Ni wako.
Na hao watu wote wametoka wapi?
Wewe jipange kulea mtoto wako.
Hao watu wote wametoka wapi? Si ni kwa simu yako?
Mabeste zangu.
Hebu niandike jina bebu hapa.
Mabeste zangu.
Mapesa wako wenye unasema ati pitu.
Mnaitana babe?
Sijui kufanya nini, sijui tukutane sijui saa ngapi?
Babe inatoka kwa Wizi, MC Odongo.
Ua Wizi hizo Msidongo sijui what 11 70 34.
Na hii namba yenye hujasave
Guy, hebu tuendelee. Erastus, Mark, Wui,
na
Hao watu wote.
Johnny.
hii namba 11 ni ya nani? Eti sasa useless. Kwa nini niko useless unajua?
Nataka nikuone babe, uone hii wewe, nikuone babe.
I'm sorry nilikuwa nimetoka job na ndio.
Winnie, umeona sasa?
Sasa Winnie wewe uko wapi? Eti hai.
Winnie hata ball ni ya nani hata
Ukoje Christmas na ngoja kesho.
Winnie sasa umeona hiyo maneno.
unajua kichwa maybe utapata
Sasa wewe
Wewe unashinda
Imagine
kichwa ni wa
unaeleweka
ukiulizia
niko hapa kwa
kweli?
nini? Si unajua
plots unipeleke wapi?
utapata kichwa ni ya Evans, utapata mguu ni wa
Unaeleweka kweli?
Kesho nakupeleka shua nikulambe.
Erastus Odongo sijui what.
Nikulambe nikikukula vizuri babe.
Upate
Twende unileweshe saa hii. Kwani wadai tulale nje leo hadi kesho, si ndio kwani? Mariana hawezi lala labda kesho, si ukamu unipe mate sweetie, nimekumizi sana kukutomba. Huyu ni namba inakuambia hivyo. Alafu akakwambia kama huku chini.
Yes.
Uko wapi kwa nyumba but kama kwetu hapa first floor. Uko na nani?
Hebu nilete hata simu yangu.
Kama niko peke yangu, bebu wako.
really?
Kwani wewe unadate mtu mwenye ameoa?
Wewe shida yako inakuanga gani wewe? Naona nini na wewe nyamaza, huwezi niita babe wewe.
Alafu
Mshakulana already.
Eh.
Nani?
ndio sijakataa, lakini
Bebu wako?
Hata si mara moja,
umeona sasa amesema hiyo
Director, sio sumu hii
tumekulana kukulana.
bibi ni yangu.
ya
Haina
Huyu alikuwa
mwenye
shida, huwezi nitishia
mengi.
ameulizia.
Mimba ni yangu.
wewe, mimba si yake.
Sasa hii mimba ni yangu saa ngapi?
Yeye ndiye ameulizia eti bebu wako.
Kwenda.
Kwani wewe unadate watu wenye wameoa wote?
Watu wenye wameoa.
Wote.
Wenye wameoa ndio wako kiasi.
Eti bebu wako? Alafu huyu jamaa akamwambia ako kwa hao.
Kiari ni kitu gani?
Sasa wewe na mbona unaniekelea mimi?
Alafu akakwambia nataka nikuone babe.
Si ni yako.
Hapana, sasa useless. Kwani niko useless?
Unashinda kukataa mimba, unakataa.
Unajua, I'm sorry nilikuwa nimetoka job na ndio nimefika kwa nyumba.
Uliniambia nikuzalie mtoto, ndio huyu. Jua vile utalea mtoto wako.
Wangenishuku vibaya dear please.
Na hawa watu wote
Wewe
Sasa dear,
wenye
unajua mtoto ni wa nani?
kwenda huko.
umekaa nao.
Nikuulize, unajua mtoto ni wa nani?
Si ndio? Ni wa bwanako Ivan.
Ni wa nani? Utapata kichwa ni yake, alafu Erastus utapata mkono ni wa macho sijui
Bora alichangia. Ukisikia hivyo.
Mpaka
Wewe
inakaa ya Odongo.
wanatumiana.
una mmoja mwenye unaweza kusema kichwa ni sijui
Utapata
Mpaka
inakaa ya nani.
hizo vitu.
wanatumiana vitu za ufala hapa.
Guy. Hebu nione.
Ndio hizi.
Shit. Una smile nini nishaona?
Kai.
Bro, sasa wewe uko wapi?
Sasa hata mimi sielewi.
Ona hii nini? Anatumiwa nini ile mu? Unatumiwa chuma ya nini wewe?
Si unge download.
Bebu na kumishi
Yaani hata
You should have downloaded.
tumiti kesho tukulane, alafu akakutumia hiyo. Alafu huyu akamwambia enda huko malaya.
Enda huko.
Kwani dia nimekosea wapi?
As long as asha kukula huyu, mtoto ukimwambia malaya pia wewe ni malaya.
Sasa wewe uko wapi?
Eh? Uko?
Au ni wangapi?
sasa Winnie, mbona umenifanyia hivyo?
Au sijui ni wanne. Naitwa Winnie.
Winnie.
Au ni wanne?
Winnie. Hawa watu wote wametoa wapi?
Sasa mimba ni ya nani? Alafu na date kila msemo mwenye una date ni kama ameoa.
Mabeshte zangu.
Ajui kutafuta wanaume mwingine. We kazi yako ni kudate wanaume wa watu.
Hawa wenye wameonda wanajua mechi.
Mimi nakwambia Winnie, hiyo mimba si yangu
So hiyo mimba huwezi jua ni ya nani?
Najua.
sasa.
Eh?
Mimi nimekataa hiyo mimba si yangu.
Najua.
Eh?
Mimi najua mimba ni ya nani.
Mimi mimba si yangu. Nimekataa.
Na huyo ulikuwa unaongea naye juu ya P2.
Kwa sababu ameona kama ako na watu wengi kama hawa hivi.
Hiyo time sikuanza na mimba. Sikuwa nimeanza kudate na Evans. Hiyo time sikuwa nimeanzana na yeye.
Sasa wewe. Sasa mimi sijui sasa bro mtafanya aje.
Mimi hata pia
Sasa bro utafanya aje?
Acha nikwambie wewe.
benye mimi benye niko mimi nasema tu hiyo
Wacha nikwambie.
Niambie.
mimba si yangu.
Vile umeniharibia jina, ukaniharibia kazi, wewe
Na yeye ameniharibia mimi sifa kwa bibi yangu. Na ako na watu wengi sana.
Sasa ngoja.
utanitafuta wewe,
Nikitaka nini?
We.
Oya ngoja. Wacha
Nitafuta nikitaka nini?
utanitafuta.
nikuulize.
Nikitaka nini?
Mbona umenifanyia hivyo?
Na kazi yako ni kujibleach. Ana miguu inakaribia kukua black, matako ndo brown.
Wacha nikuulize.
Kazi yako ni gani wewe?
Winnie.
Hata hujui kuweka Cutex.
Sasa hao wanaume wote wenye kuna wao, eh?
Fake.
Sasa huyu so kila mtu alichanga kukupea mimba ama ni nani mwenye mimba?
Mimi najua mimba ni ya nani. Mimba ni ya Evans, mzee wa huyu. Hii nyang'au
Mimba ni yangu saa ngapi na hao
Nyang'au nini?
Haiwezi kuwa yake.
watu wote umeshinda nao?
Wewe kazi yako nani?
Na huyo mwenye umwambie
Mimi umenidunga.
We,
Wewe,
anamwaga mwaga
Winnie,
Wacha
ndani ni nani?
wewe,
Winnie,
nikwambie wewe,
wewe.
Winnie, Winnie.
umechezea ule mbaya. Umechezea ule mbaya.
Wewe.
Unijui, unijui,
Kwa sababu tuko na mimba, ningekukonga kabisa,
Kwenda huko
utanichambua.
lakini hii mimba si yangu.
wewe.
Huyu ataokota makaratasi.
Umesikia?
Nani?
Huyu bwana utaishi na yeye.
Uende utafute mwenye amekupea
Eh.
Nani?
mimba, si mimi.
Ni wewe ndo Mungu, wewe ndio
Umesikia?
Eh.
Mungu. Ndo unanijua.
Uende utafute mwenye amekupea mimba.
Unanijua wewe.
Nitakuweka kichaa wewe.
Eh, nani?
Nakwambia ukweli, Winnie.
Nani sasa?
Na
Wewe, wewe, wewe.
Uende utafute mwenye amekupea mimba.
Peleka mimba huko wewe. Peleka.
Wewe.
Peleka mimba.
mbona message zako na Eva ni simu wangu na delete?
Hebu toka. Jua kuna mwanaume mwingine.
Wewe.
Wewe. Kazi yako hapa ni kukula watu wa wenyewe.
Unaona sasa? Baby, si umeona maneno?
Mimi si bebu wako.
Aki baby, mimi nakupenda.
Mimi si bebu wako.
Ninahisi sana kukuwa na wewe.
Au
Umeona maneno yenye imekuwa hapa na sisa yako.
as long as ushamkula. As long as ushamkula.
Amesema mimba ni yangu. Si umeona mimba si yangu?
Hakuna, hata unaweza pata masikio ni yako.
Aki kweli baby, mimi nakupenda.
Mimi siwezi kusamehe. Hii hapana.
Nakupenda sana.
Siwezi.
Alafu hakuna message zako na Winnie kwa simu WhatsApp.
Na niko ready kufanya chochote mimi.
Hapana.
Ama mchatingi?
Huwa tuchati.
Eh.
Huwa tuchati na Winnie.
Haunipendi.
Huwa tunakaa tu.
So mnampigianga simu?
Simu huwa tunapikiana, lakini mimi kwa bibi yangu mimi nakupenda baby.
Unaona venye huyo demu venye ako na wanaume wengi, hata uogopi ugonjwa. Uogopi ugonjwa. Mwenye huyo demu ako na wanaume wengi.
Baby nakupenda please. Hata naweza
Sasa mimi sijui hapa itakuwa
Hai, siwezi kusamehe.
kupikia makoti please.
Acha piga.
Baby, mimi nakupenda.
Piga. Siwezi kurudia mimi.
Baby nakupenda sana.
Siwezi.
Sasa bro, wewe
Usiniache hivyo.
Siwezi mimi
Usiniache
mbona uliacha
kurudia.
hivyo.
bibi yako ukaendea sister yake?
Kazi yako. Imagine anapata tu ni malaya tu. Njoo ako na wanaume wengi.
Baby. Nimekukosea lakini pole.
Yaani huyo demu venye ako na wanaume hivyo, unaenda kukula hiyo kuma.
Hiyo mimba si yangu. Si yangu.
Hata unasikia umeona message akisema anamwagiwa mwagiwa.
Nakupenda sana baby. Please.
Kazi yangu tu
Huyu demu bro
Baby.
ni hivyo.
kuna wanawake wanaume wengi.
Which means kuna ugonjwa hapo, huwezi kosa kugonjwa.
Alafu kila mtu ni kama ameoa.
Haki baby, lakini mimi ndio
Mimi siwezi kusamea.
Ama kuna kadawa
nilienda lakini
Mimi nayo siwezi kusamea.
anawekeanga wanaume wenye wameoa,
sijajua ni
Mimi nayo
anawanyang'anya.
nini venye
siwezi.
Eh?
ilifanya nikaenda kwa, lakini baby, mimi nisamee tu, nisamee tu, nisamee tu.
Siwezi kusamea. Mimi si mrembo wako. Siwezi. Mimi siwezi kurudia nayo.
Nimepika makoti chini, nisamee. Hiyo mimba si yangu. Wacha turudi tu uhusiano venye tulikuwa baby.
Hapana.
Please.
Ai, hapana, ushakula. Uli venye ulikuwa unasema mimi ni mtaro. Unaona venye ulikuwa unasema mimi ni mtaiti. Si yeye ni mtaiti, mimi ni mtaro.
Unaona sasa kuna wanaume wengi sana.
Mimi si mtamu. Umeona venye kumeenda sasa. Ulikuwa unasema mimi si mtamu. Sikupengi style poa.
Lakini naelewa.
Hapana.
But mimi nakwambia tu pole.
Hapana.
Pole, pole sana baby.
Ai, hapana.
Hiyo mimba tumehakikisha si yangu, lakini lazima mimi nakupenda, naendelea kukupenda baby.
Mimi hapana. Hapana. Masikio ni yangu. Niache. Siwezi kusamea, umesikia? Utaniacha wewe, unataka na mimi. Kazi yako ni kulala na umeona penye amemwagiwa mwagiwa. Mimi nimeenda.
Kai.
Hey bro. Winnie ako na jeshi ya wanaume. Na kila mwanaume ni kama ameoa ama kuna kadawa anawawekeanga mnamuendea. Nini shida? Juu hakuna mtu mwenye anadate mtu mwenye ni kama hana mtu, wengine wanamuuliza, tutafanya aje bro sasa?
Hata nimeshindwa.
So utafanya aje bibi yako?
Juu Winnie kama ako na watu wengi na pia mimi hapo hivyo ananiambia ati mimi ndio nimempea mimba.
Na hiyo simu ni ya nani? Ni ya nani, Sharon?
Ah, hii simu ni ya Sharon.
Na ameacha hapo.
Ameacha.
Mama sijui kama atarudia. Lakini mi nimeshindwa venye nitafanya kwa sababu tumejua ukweli bado, lakini bado bibi yangu amekataa.
Sasa. Lakini unajua amesema sijui atafanyia Sharon ni kitu mbaya, so bro, hapa sasa mambo ni ngumu sasa, sijui itakuwa aje manze. So guys manze, nyuma ya kamera niko na jamaa wangu mbadi anaitwa Bon V manze, mfikeni YouTube manze, msubscribe kwa channel yake, anafanya kazi poa sana manze. Alafu tuone itakuwaje manze. So in case of anything guys, nitakuwa nawaletea ndio tutajua venye mambo itaenda nini na nini. So kila kitu yenye na happen nitawaletea manze. So make sure umesubscribe, like, comment and share the video guys manze. Mnisupport, msupport Msafiree hapa hiyo manze, tuone mambo itakuwaje. Yeah manze.